Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kwa jina naitwa Annamary Mwasendwa, ni kaimu katibu tawala wa wilaya yetu hii ya Gairo. Siku ya leo ya tarehe 25 tumeungana kwa pamoja wananchi wa wilaya hii pamoja na watumishi wa halmashauri katika kufanya usafi, ikiwa ni maelekezo ya Waziri Mkuu kwenye kuelekea sikukuu ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Basi kila halmashauri iweze kufanya usafi maeneo yake yote, ikiwa ni pamoja na kupanda miti. Sasa sisi leo kama watumishi wa halmashauri pamoja na wananchi wetu tumeungana kwa pamoja kusafisha maeneo haya ya mtaro wa barabara ya zege, barabara ambayo hivi karibuni ni moja kati ya mradi ambao utatembelewa na Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo tuko hapa kuhamasishana kuendelea kufanya usafi, na kama mnavyoona kazi za usafi zinaendelea. Tuko kwenye mtaro huu, na baada ya hapo tutaendelea na upandaji wa miti katika maeneo ya taasisi za shule zilizoko hapa karibu. Basi kwa pamoja tuungane kwa pamoja ili tuweze kutekeleza majukumu haya, na isiwe tu ni kwa ajili ya maelekezo, hiyo ni masuala yetu endelevu ya kuhakikisha kwamba miji yetu yote inakuwa misafi. Zilikuwa zikiendelea ili kufikia kilele ambacho ni tarehe 26. Moja ya shughuli nyingine ambazo zinaendelea ni mashindano ya insha kwa wanafunzi wetu wa shule za sekondari, na tayari activities hiyo inaendelea kwenye baadhi ya shule zetu. Inajaribu kuelezea matokeo ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa muda wa miaka 59 mpaka kufikia kesho siku ya tarehe 26. Lakini pia tunaendelea na michezo ambayo inaendelea katika kata zetu zote 18 ili kuleta hamsha hamsha kwenye kufikia kile kilele chetu cha miaka 59 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Lakini pia tulikuwa tuna maelekezo ya kuhakikisha kwamba taasisi zote za serikali zinakuwa zimepambwa kwa rangi ya bendera. Tunamshukuru Mungu, agizo hilo limetekelezwa kwa 100%, kwani taasisi zote za halmashauri hii za serikali zilizo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Gairo tumetekeleza agizo hilo. Lakini pia tulikuwa tuna activities ya kuchukua mahojiano kwa wazee wetu wa zamani, wanaongelea nini kuhusiana na muunganiko huu wa Tanganyika na Zanzibar na amini Tanganyika na Zanzibar, na activities hiyo inaendelea. Wazee wetu wa zamani wanajaribu kuelezea faida ambazo tumezipata baada ya nchi hizi mbili kuungana pamoja. Basi mimi ninapenda kutoa wito kwa wananchi wote wa halmashauri yetu ya wilaya ya Gairo. Swala la usafi wa mazingira lisiwe kwamba ni swala la maelekezo kutoka juu, iwe ni utamaduni wetu. Tuhakikishe kwamba tunafanya usafi wa mazingira sehemu zinazotuzunguka, barabara zetu pamoja na mitaro yetu, sambamba na kuhakikisha kwamba tunapanda miti ili kuendana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo nasisitiza sana na naweka msisitizo sana kwa wananchi kwamba tuhakikishe, na huwa pia ni agizo kwamba kila mwisho wa mwezi lazima tufanye usafi. Sasa tusisubiri zile kila mwisho wa mwezi kwa sababu uchafu utaendelea kuwa mwingi. Lakini ikiwa ni utamaduni wetu wa kusafisha mara kwa mara maeneo yetu tunayokaa, naamini ile mwisho wa mwezi unapofika tunakuwa tuna usafi wa kawaida ambao hautishi, na tusisubiri mpaka tuwe na viongozi ambao wanatusimamia. Swala la usafi linaanzia nyumbani kwako. Kwa hiyo wito wangu, tuhakikishe kwamba kila maeneo yetu yanayotuzunguka tuhakikishe yanakuwa safi wakati wote.